Mambo vipi? I go by the name Makandi Boy, Makandi on the Drum. Welcome again. Na leo tuko na somo hili hapa. Hii ni afropop fulani au utasema ni bongo flava fulani ambayo imepoa, iko chini, iko down. Kama mtu una stress zako au nini, nadhani wasanii wanaelewa. Ukishasikia beat kama hiyo wanapata vibe. Nisimalize MB zako, twende nikakuonesha nimeipigaje hii beat. Let's go.
Shake a little faster, shake a little faster, shake a little faster, shake a little faster. All my niggas in here throwing money on the dance floor. Shake it a little faster.
First kabisa, nilianza na kitu gani? Nilianza na pattern number 1 kabisa ni hii hapa. Nilianza na kiki. Ya, hii ni kiki yangu na nikaipanga kwa 4 step like this. Ya, nilipanga hivyo. After hapo nikapanga snare ambayo nilipanga style ya reggaeton. Yeah, simple sana. Sasa hii snare nikaikopi na hapa chini. Nikaikopi kwenye hii hapa hii. Yeah. Very very simple. So baada ya hapo nikasema acha nipige kodi. Kodi nilipiga na Analog Lab. Sasa hiyo plugin imepotea sababu mashine nimebadilisha nyingine, lakini nilichange before sijabadilisha mashine, niliconvert kwa sababu ilikuwa inachukua space, nikaconvert kwenye audio, so tena kuikuta kule mbele. Hii hapa hii kodi yangu nilikuwa nishaipiga na Analog Lab. Kwa sababu mashine kama inachukua nani, unaiconvert. Nitakuonyesha next time jinsi ya kuconvert kodi. Baadaye ikachange na nipige hii hapa. Yeah, very simple. After hapo ni hii code maker always waga naonyesha kwamba ile kodi nilopiga na ipaste juu na chini, ndio ninachokifanya hapa. Una paste juu na chini kama hii hapa na hii na hii na hii, na ipaste juu na chini ili nakuja kupiga vitu vingine nisitoke nje ya key. After hapo niliweka drums za chorus, yani nilipiga drums mbili tofauti, iliyo sound mwanzo na iliyo sound kwenye chorus ni vitu viwili tofauti. Ina sound round ya pili ni hii hapa. Kiki niliipanga hivi, kiki nilipanga hivi. Yeah, hiyo ni sound, ina sound mara pili, na snare nikaichangamsha kidogo. Yeah, kwa ukiweka na hii together zina sound hivi. Hiyo ndo kwenye chorus kiki yangu na drums zangu zinavyo sound kwenye chorus. Na wakati huku mwanzo kwenye verse zilikuwa zina sound hivi. Sikia. Yeah, hivyo. Unaona, nadhani utofauti nadhani umeshauona. After hapo jamani, huyu ni Morphine. Iko wapi? Hiki hapa hiki. Nilipiga kwenye Morphine cha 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 cha. Ina sound hivi, sikia. Yeah, hivyo very simple. Nilipiga nini? Niingia hapa kwenye Morphine hapa. Jamani, ni plugin ndani ya FL Studio, so usisumbuke kuipata. Nikaja mpaka hapa, hii hapa. Studio Hub Nati. Tin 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 tin. I think ni kwenye pad eh. Ndio ishanipotea sasa. Iko wapi? Where is it? Strange. I think ni kwenye strange. Hii hapa namba 9.
Hii hapa. Yeah, ndio nilitumia hapo. Yeah, so baada ya kupiga hii hapo nikaja nikapiga bezi. Bezi nao nilibidi ni copy kama nilivyofanya kwenye ile chorus. So bezi nilicopy kwa wapi? Iko huku bezi. Nayo pia nilicopy vile vile hii hapa. Yaani kama vitu vinapiga space, vinakula space kwako visikusumbue. Ukishamaliza kuvipiga una convert vinakuwa audio. Yeah, hiyo ndio base yangu ina sound hivyo. After hapo hii GG ni nini? Mbona sielewi vitu vingi. Nikapiga tena more fine kwa upande wa pili. I think this is more fine. Na ina sound hivi. Yeah, more fine huyo hapo. Nimetumia nini? Nimetumia PRC FG. Huyo anapatikana wapi? I think ni kule kule kwenye string. Ngoja nije. No, pad, science, FX percussion, kwenye percussion hapa. Si wati wati. Hii hapa. Namba 9 pia. Namba 9 ina bahati. Ndio nikatumia hiyo, nikapata sound hii hapo. So after hapo pluck more fine tena. Kwenye more fine hapo nikatumia hii pluck ile ile, lakini nadhani nimechange tu style ya kuipiga. Hii hapa. Yeah, very simple. Baada ya hapo nikapiga violin, nimetumia analog lab. Sasa analog lab naye haipo jamani. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja ni change hapa. Sababu analog lab haipo. Ngoja nipige kitu fulani sababu nishajua ni violin. Nitumie nini hapa? Orchestra huyo hapa. Alafu nione atanipa kitu gani huyu mshikaji. Anazingua database. Install generator. Yeah. Okay. So sababu ni violin, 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 violin. Nini hapa chapo? Tufanye hivi solo string violin selection. Ngoja nitumie spiccato. Ehe, alafu tuone na sound vipi. Yeah, so mbaya, very very good. So nadhani tuishi na hiyo hiyo, ni control ni save kabisa. After hapo intro bass. Intro bass nayo nilienda nikaipaste kule. So intro bass hii hapa nayo pia ina sound hivi.
Nyingine hapa pad ambayo nilitoa kwenye, nilipiga kwenye nani ya plugin gani, Analog Lab, nikaiconvert ka audio, ina sound hivi. Yeah, so kingine ambacho niliadd huku, yeah, hii hapo nikaadi pia kitu hiki hapa, amazing sana. Yeah, baada hapo Makandi on the drum, Makandi boy,
Makandi boy.
nikaweka hii hapa tena.
Makandi boy.
Yeah, baada ya kuweka hiyo niliweka na nyingine hii hapa. Nadhani after hapo nikaja nikaadi hii hapa, hii percussion. Yeah, very very simple. So hivi ndivyo muonekano wa beat yangu nilivyoipanga, hivi ndivyo nilivyoipanga. Na baada ya kupanga hivi, ukiplay vyote kwa pamoja nilivyokuonyesha mwanzo mpaka hapa, ndio ina sound hivi. Let's go.
Makandi boy.
So thanks kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na hapa ndio tamati. Tukutane tena katika video ijayo. Usisahau kusubscribe, turn on notification. Kama una shida yoyote, una mahitaji yoyote, I think namba yangu iko hapa juu, ichukue, nicheki, tuwasiliane, halafu tutajua nini tunafanya. Ciao.